Tunakuomba Kristu, uliyempa Petro mamlaka ya kuliongoza kanisa lako, uwaunganishe sasa watu wako katika umoja ndani ya kanisa lako, na umuimarishe huyo anayeongoza hapa duniani kanisa lako.
Karibu ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani katika tafakari ya liturujia neno la Mungu, Dominika ya 24 ya mwaka B wa Kanisa, kipindi cha kawaida. Dhamira ya masomo ya dominika hii ni kukwepa vishawishi, kukwepa kukwaza wengine na namna nzuri ya kupokea misalaba inayotuangukia katika maisha yetu kwa sifa na utukufu wa Mungu na kwa kujitakatifuza sisi wenyewe ili tuweze kustahilishwa kurithi uzima wa milele. Somo la kwanza la kitabu cha Nabii Isaya ni utabiri wa wasifu wa mtumishi wa Mungu. Mtumishi huyu ni mwema, aliye tayari kutega sikio lake ili asikie na kufahamu vyema mapenzi ya Mungu ili aweze kumtumikia vyema. Lakini huko kumtumikia Mungu kunamletea mateso na madhulumu na mwisho kifo, tena kifo cha aibu kabisa. Katika mateso yake atabaki imara na mwaminifu kwa Mungu. Ndiyo maana aliwatolea wapigao mgongo wake na wang'oao ndevu zake mashavu yake. Hakuficha uso wake usipate fedheha na kutemewa mate, akitumaini kuwa Mungu atamsaidia. Ndiyo maana anasema kwa ujasiri, maana Bwana Mungu atanisaidia. Hivyo ana uhakika kabisa kuwa Bwana atamsimamia. Kwa sababu hiyo hakutahayari, bali aliukaza uso wake kama gumegume, wala hakuona haya, maana aliamini kuwa Mungu yuko upande wake na hakuna atakayeshindana naye. Mtumishi huyu anayetabiriwa na Nabii Isaya ni Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, aliyekufa kwa ajili yetu sisi ili tupate kukombolewa kutoka utumwa wa dhambi na mauti. Tukumbuke kuwa daima tunapokuwa upande wa Mungu na kutimiza mapenzi yake kwa moyo wa dhati, pasipo hila yoyote, Mungu hatuachi kamwe. Daima atatupigania katika shida na atatubeba kwa mbawa zake ili atuepushe na mabaya ambayo yangeweza kutupata. Matumaini yetu daima tuyaweke kwa Mungu, naye atatuokoa, atatutetea, atatulinda dhidi ya mitego, hila na hatari za shetani. Kwa imani na matumaini daima tuwe na ujasiri, tujikabidhi kwake tukisema, nitamtumaini Bwana siku zote za maisha yangu, wala sitaogopa mabaya. Katika somo la pili la waraka wa Yakobo kwa watu wote, Mtume Yakobo anatufundisha kuwa imani peke yake isipokamilishwa katika matendo ya huruma kwa jirani zetu walio katika shida haiwezi kutuletea wokovu. Anahoji na kutuuliza Yakobo, yafaa nini mtu kusema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanamume au mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akamwambia, enenda zako kwa amani ukaote moto na kushiba, lakini asimpe mahitaji ya mwili, yafaa nini? Kumbe imani yetu tu bila matendo imekufa nafsini mwake. Ili imani yetu iwe hai na ituokoe, ni lazima matendo yetu yamtangaze Kristo na kumpeleka kwa watu. Sisi wenyewe tuwe vyombo vya kumtangaza Kristo kwa wenzetu. Matendo yetu yatutambulishe kwa watu kuwa tunamfuata Kristo ambaye alikuja kutangaza ufalme wa Mungu, ambaye alikuja kutufundisha namna ya kusali, namna ya kuwahurumia wengine, namna ya kutoa msamaha, namna ya kuenenda katika njia za Bwana. Ndiyo maana anatuambia, nimewapeni mfano nanyi mkatende vivyo hivyo. Tunapaswa kujiuliza, je, matendo yetu yanamwakisi Kristo, yanamtangaza Kristo kwa watu au yanamdhalilisha? Injili ilivyoandikwa na Marko ni mafundisho ya Yesu kuhusu umasiha wake, ni wa namna gani. Mitume walijua kuwa yeye ni Masia wa kisiasa atakayetumia nguvu za kimungu ili kuwaokoa na mkono wa mkoloni. Yesu anayabatilisha mawazo yao kwa kuonyesha kuwa yeye ni Masia atakayewakomboa watu kwa mateso na kifo, na hivyo yeyote anayetaka kuwa mfuasi wake lazima awe tayari kuteseka pamoja naye. Fundisho hili la Yesu analitoa akiwa njiani kuelekea katika vijiji vya Kaisaria Filipo, baada ya kuwauliza swali mitume wake jinsi watu wanavyomchukulia na kumfahamu, akisema, watu huninena mimi kuwa ni nani? Nao wakatoa majibu kadiri walivyosikia watu wakisema, yaweza kuwa ni Yohane Mbatizaji, Eliya au mmojawapo wa manabii. Baada ya majibu hayo kutoka kwa watu, swali sasa linakuwa gumu. Kibao kikigeuzwa kwao, akawauliza, na ninyi mnasema ya kuwa mimi ni nani? Petro akajibu kwa niaba ya wenzake akisema, wewe ndiwe Kristo. Akawaonya wasimwambie mtu habari zake. Baada ya hapo akaanza kuwafundisha kwamba imempasa mwana wa Adamu kuteswa mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na baada ya siku tatu kufufuka. Mitume hawakuelewa fundisho hilo. Hapo yakaanza makemeo kati ya Yesu na Petro. Petro anamtoa Yesu pembeni na kumkemea kuwa haiwezekani hilo limtokee. Yesu naye akamkemea Petro mbele ya wanafunzi wake akimwambia, nenda nyuma yangu Shetani, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Hapo akatoa masharti na mwongozo wa yeyote anayetaka kuwa mfuasi wake kuwa lazima ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, kisha amfuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, huyo ataisalimisha. Swali na fundisho la Yesu ni la nyakati zote, nasi kila mmoja wetu katika nafsi yake tunapaswa kujiuliza, Yesu ni nani kwangu? Je, ni Kristo mwana wa Mungu, Bwana na Mwokozi wa maisha yangu? Je, niko tayari kujikana, kujitwika msalaba wangu na kumfuata ili kuiponya nafsi yangu? Petro alitambua kuwa Yesu ni Kristo mwana wa Mungu, lakini hakuwa tayari kuyashika masharti ya kumfuata hata akaitwa Shetani. Kwa kumwita Petro Shetani, Yesu hana maana ya kusema kwamba anamwona Petro kuwa ibilisi, bali ni mshawishi anayemshawishi Yesu asitimize kazi ya ukombozi. Kwa maana nyingine, Yesu alimwambia Petro, niache nifuate njia yangu, usinisawishi niiache. Ni fundisho kwetu kuwa tusifanye mzaha na vishawishi vinavyotufanya tumwache Mungu. Vikemee vishawishi kwa sauti ya ukali ili viweze kuondoka na ubaki umesimama imara katika njia ya Bwana. Daima shetani anakuja kwa sura na namna mbalimbali ambazo zinaweza kutufanya tuache njia ya Mungu. Anaweza kuja kwa sura ya mwanamke, anaweza kuja kwa sura ya mwanaume, anaweza kuja kwa sura ya vitu, pombe, pesa, rushwa, madaraka, uchovu, mali au njaa. Lengo ni kukufanya usitimize mapenzi ya Mungu. Hivyo vikemee kwa ukali na mtegemee Mungu, naye atakuokoa. Tukumbuke kuwa msalaba waweza kuwa ni maumivu ya kuacha nia zetu mbaya, tamaa zetu mbaya, fikra zetu mbaya na maamuzi yetu mabaya, na kujikita katika kuyaishi mashauri ya Injili kwa ajili ya uzima wa milele. Hivyo tunaalikwa kuachana na uroho wa kujilimbikizia mali wakati wengine wanakufa kwa njaa sababu ya umaskini, kuachana na uroho na uchu wa madaraka, heshima na umaarufu unaofanya wengine wateseke. Tusisahau kuwa tumekombolewa kwa fumbo la msalaba, mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndiyo maana masharti ya kunufaika na fumbo la msalaba ni kujikana wenyewe, kujitwika msalaba wako na kisha kumfuata Kristo. Hali yetu ya kibinadamu haipendi kusikia na kuona msalaba ambao ni matatizo na shida za kimaisha. Pengine tunajisikia tunataka kufuata njia yetu wala siyo njia ya Mungu. Tunauonea aibu msalaba. Tumwombe Mungu Roho Mtakatifu atutolee aibu juu ya msalaba kwa sababu ya woga na unyonge wetu. Aijaze mioyo yetu nguvu na ujasiri ya kuitoa misalaba yetu, kuichukua kwa ushujaa na kuibeba kwa hiari, ikiwa katika umbo la ugonjwa, shida na taabu za kila namna, tupate nguvu za kuchukua ili tuweze kuwa wafuasi wa kweli wa Yesu Kristo na mwisho tuurithi uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Kutoka studio za Radio Vatikani ni mimi Padre Paschal Ighondo.
Sioni fahari ya kitu chochote,